Mambo vipi Tanzania, mambo vipi mtazamaji wa Mawazo Media? Langu jina Msusa Mandova, ukiniita Manisi Mandova atakuwa kizazi sana. Cha msingi usisahau kusubscribe channel ya Mawazo Media ili uwe wa kwanza kupata zile story na hamatokea kila siku. Watu ambao wanatufanya sisi tusonge kwenye kazi zetu, Muga Umeme, G7 Pau pale Kokona, lakini shukrani kwake HH Kikwenga Video Production, lakini bila kumsahau Chicho Graphics na bila kumsahau Mandova Media. Leo nakuletea zile story ambazo zile story za nje ya Tanzania na ndani ya Tanzania. Baki hapo hapo. Cha msingi ni kubonyeza subscribe. Sasa naenda kukuonesha zile furaha baada ya kuingia mheshimiwa katika jimbo hilo.
Wananchi kwa ujumla, mgombea wa nafasi ya ubunge wa jimbo letu la Nanyumbu kupitia
Nimekuachia jukumu hilo.
wageni, lakini naye pia nimpongeze kwa uteuzi huu wa kihistoria. Hongera sana Comrade MH.YAHAYA.
Asante sana baba. Hey!
Safari ya kufikia hatua hii ilikuwa ni ndefu mno. Walijitokeza jumla ya makada wana CCM 17 kuwania nafasi hii, na wajumbe wakafanya kazi yao na halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi Taifa chini ya mwenyekiti mahiri Dr. John Pombe Joseph Magufuli ikakuteua na kukutangaza rasmi.
Asante sana. Asante sana baba.
Kuanzia sasa tumevunja mitandao na makundi yote ya wale 17 ambao kila mmoja alikuwa na haki ya kuwania nafasi.
Asante sana, asante sana, asante sana, asante sana.
Sasa kumebaki mtandao au kundi moja la Chama cha Mapinduzi.
Asante sana.
Tunaelekea kwenye mchakato wa kutafuta dola, na ninaamini Nanyumbu na uteuzi huu uliofanyika tangu ngazi ya kata, jimbo na hata ngazi ya rais, tunakwenda kushinda ushindi wa kihistoria.
Asante sana. Tutashinda. Asante sana. Hakuna mpinzani.
CCM oye!
Oye!
Kwa hiyo jukumu letu hivi sasa ni kukabidhi barua rasmi ya uteuzi kwamba ndugu Yahaya Ali Mhata ndiye mteule wa Chama cha Mapinduzi kuwania nafasi ya ubunge wa jimbo letu la Nanyumbu.
Haya. Asante sana baba.
Na ataondoka yeye kwa upole, atatuacha sisi hapa tukiteremuka, aende moja kwa moja katika ofisi ya msimamizi wa uchaguzi aweze kumkabidhi fomu, na atakuja hapa ili tuzijaze na tuendelee na taratibu za kuwasilisha fomu hizo.
Asante sana.
Baada ya hapo tujipange nyumba kwa nyumba, mtu kwa mtu, shuka kwa shuka, uvungu kwa uvungu, kitanda kwa kitanda, kuhakikisha kura za Chama cha Mapinduzi zinatosha.
Asante sana.
Lakini wako baadhi ya wawakilishi wa wenzako ambao ulija nao kwenye mchakato wa awali wa kura za maoni, nao angalau kabla hujapata nafasi ya kuwasalimia wananchi hao, basi pia kwa niaba ya wagombea wenzangu, kwa vile tuko wachache,
Safi. Jisogezee mic hiyo, si unajua mic iko mbali.
jimbo lako tutakuunga mkono bega kwa bega kuhakikisha kwamba unashinda nafasi hii, sio tu kushinda kwa kawaida, kwa kushinda kwa kishindo.
Asante sana.
Kwamba tutakuunga mkono, usiwe na shaka, makundi yalishaisha toka siku.
Asante.
Tunakuombea kila la heri, Mungu akupe afya njema, hata tumalize mchakato huu salama na uwe mbunge wa Nanyumbu. Asante. Nimwombe kaka yangu.
Na mashabiki mbalimbali wa Chama cha Mapinduzi wote wamekuja katika uwanja huu kwa ajili ya kumpokea mteule wetu.
Okay, safi sana, safi sana.
Sema kwamba kura hazikutosha, bado tunayo kanuni kwamba baada ya kushindwa tunavunja makundi na wote tunakuwa kundi moja kwa ajili ya kumpigania mteule aliyoteuliwa na
Ndio. Safi kabisa. Hamna tabu, amepita
Baada ya hapo tunaamini kabisa kwamba yeye ndiyo mshindi pekee kupitia Chama cha Mapinduzi kwa vishindo, na sisi tuko nyuma yake tukipambana kwa ajili yake.
huyo. Asante sana. Safi. Asante sana.
Kwa hiyo ushindi wa Nanyumbu umepatikana sasa.
Safi kabisa, ukombozi.
Kwa hiyo baada ya kusema haya, tunawaomba muwe watulivu, hamtatakiwa tena kuondoka hapa kwenda kule, kwa sababu utaratibu huko kwamba nyie mnabaki kwenye ofisi ya Chama cha Mapinduzi.
Ukombozi. Safi.
Yeye atasindikizwa polepole na gari yake pekee, atakwenda kule kwenye ofisi za halmashauri kwa ajili ya kuchukua fomu.
Safi.
Atakaporudi hapa ndo tunaendelea na kuserebuka na hii habari yetu.
Safi kabisa. Asante sana.
Pole.